Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ikiwa ni siku ya Jumatatu, wanasema Blue Monday kabisa, ikiwa tarehe ni 12 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na lile gazeti lako pendwa, sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi tukianza kulinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele, linaanza kwa kutujuza kwamba mkataba wa bandari azimio la zua mapya. Hiyo ni wanasheria wanasiasa wasema haijakidhi matarajio ya wananchi wala matakwa ya katiba ya nchi. Serikali yatetea uamuzi ikifafanua hatua zilizofuatwa na bunge, pingamizi la sainiwa mtandaoni. Okay, hiyo ni mkataba wa bandari, azimio la zua mapya. Naam, hapa nasema kwamba punguzo la kodi tozo kilio bajeti mpya wiki hii, wakati serikali ikiendelea kushauriana na kamati ya bajeti kufanya majumuisho kwa kuzingatia hoja zenye maslahi, wa Tanzania wameendeleza kilio cha kodi na tozo kubwa wakitaka zipunguzwe ili wapate ahueni ya maisha. Hiyo ni punguzo la kodi tozo kilio kwa bajeti mpya wiki hii. Huku nako bei ya ufuta mnada wa kwanza yavutia. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 8. Hapa sema safari ya Tanzania katika uchumi wa kidijitali ni vipi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 8. Naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndo gazeti ambayo nalo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele nikilinyumbua hapa inatujuza kwamba Samia aifumua Rita aanza ziara kule jijini Mwanza. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako ACT Wazalendo wakosoa machinga kutolewa mjini. Okay, naam, hiyo ni Nipashe Mwanga wa Jamii, bado tunalinyumbua katika kurasa zake za mbele. Linaendelea kwa kutujuza kwamba makundi CCM uongozi wa juu wabaini kuwapo vibaraka wa upinzani. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Na hapa nasema kwamba ripoti ya uchunguzi, hivi ndivyo ulivyo mnyama askari pori kwa wanakijiji, ni hofu ya tanda, wenyeji waibua yasiyotajwa. Ni yapi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Naam, okay, Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Saliba ajifunga Arsenali. Okay, hiyo ni Saliba ajifunga Arsenal. Kunako Robertinho auachia uongozi maagizo mawili. Okay, hiyo ni kocha wa Simba Robertinho Oliveira. Robertinho ameweza kuondoka nchini juzi usiku kuelekea kwao Brazil kwa ajili ya mapumziko ya msimu baada ya msimu wa ligi kuu bara kufika tamati, lakini amewaachia viongozi maagizo mawili aliyotaka yafanyiwe kazi haraka. Ni yapi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23 kwa gazeti lako hili hili la Nipashe. Hapa sema kwamba Yanga fainali bila Mayele Aziz Ki, Azam yapania kulibeba kombe, Kaze asisitiza hakuna wa kuwazuia. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba jela miaka 40 kwa ujangili meno ya tembo kule Lushoto. Okay, naam. Okay. Yeah. Hapa sema kwamba Profesa Mbarawa anika mbivu mbichi bandari zilizochangia serikali kumtafuta mwekezaji, faida zawekwa hadharani kwa wabunge wa Tanzania. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Katika habari picha hapa tukimwona huyo ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akielekea katika ukumbi ulioandaliwa kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa CCM wa ngazi mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Unguja kabla ya kuanza kwa ziara yake ya kichama kukagua mali za CCM za mkoa huo. Mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa CCM mkoa Mahonda jana. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti lako hili la Majira. Kuna Rais Mwinyi akerwa na makundi CCM huko Zanzibar, nao CRDB yakabidhi serikali gawio la bilioni 45.8. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 7. Okay, naam. Hapa kwamba katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti lako la Majira inatujuza kwamba Azam Yanga fainali ya kibabe leo Mkwakwani, Kayoko hukumu mechi Mayele Aziz Ki out. Okay, hapa Simba Sports Club yafunguka kuhusu taarifa za usajili. Okay, akisema kwamba puuzeni taarifa za usajili ndio kauli ya uongozi wa Simba Sports Club kuelekea kwenye usajili wa msimu ujao ambao umekuwa na sintofahamu kutokana na kila mmoja kuongea habari za uzushi. Okay, na Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba JK boss wa Umoja JK na boss wa Umoja wa Ulaya wajadili ushirikiano. Ukunako inasema kwamba TPDC yatoa bilioni 2 huduma za kijamii. Naye Dr. Mwinyi aanika mikakati ya CCM uchaguzi mwaka 2025. Okay, na Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba rekodi ya Yanga imeshabeba taji la ligi kuu Tanzania bara na ngao ya jamii, Yanga Azam bonge la fainali. Hivyo Nabi afunguka kuwakosa Mayele na Aziz Ki, Ongala akwepa mtego apania kombe. Okay, nam inapendeza sana. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele imeanza kwa kutujuza kwamba wanaoenda kidato cha 5 waongezeka, wengi waenda shule za bweni. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Ukunako katika mahojiano maalum ni Pius Msekwa aeleza upekee katiba mpya, ataja Tanzania anayoitamani. Okay, ukunako Kihama kina mama wakacha kliniki wajijazia kadi. Okay. Yatarishi sana. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Okay. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Yanga Azam ni game la kisasi, huku nako benchi la ufundi Simba la kabidhi ripoti. Okay, na Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia akoshwa na kasi utekelezwaji mradi Kigongo na Busisi. Hivyo mhandisi Mtavila adhibitisha mradi huo umefika 75% ya utekelezaji, hivyo afanya ukaguzi na kutembelea mradi huo mnamo tarehe 14 Juni. Okay, naam, hiyo ni sakata la DP World, Rais Samia ni wa mfano. Okay, sakata DP World, Rais Samia ni wa mfano. Okay, ni kivipi kwamba yeye ndiye rais wa kwanza tangu uhuru kuruhusu bunge wananchi kujadili mikataba ya nchi? Hivyo bunge laweka wazi vifungu vya sheria vinavyoenda kuibeba Tanzania kunufaika katika uwekezaji huo. Spika Tulia awagaragaza wapayukaji walioshindwa kutafsiri vifungu vya sheria na kuogopa. Okay, naam. Kunako Njema awataka vijana kuwa chachu ya mabadiliko chanya nchini. Okay, inapendeza. Tukiza nyuma Machinga upande wa michezo na burudani inasema kwamba refa Kayoko kuchezesha Azam na Yanga Sports Club leo kule Mkwakwani.
Okay, hiyo ni refa Kayoko. Kunako Yanga kuwakosa Aziz Ki na Mayele mechi na Azam leo. Okay, na Mayele na Aziz Ki hawatakuwepo katika huo mtanange. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambayo napo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hichi ni kikosi Azam na kikosi Yanga. Kikosi Azam ni Idrisu, huku kuna Lusajo, kuna Kangwa, kuna Amoha, kuna Manyama, kuna Bajana, kuna Nado, kuna Akamiko, kuna Dube, kuna Sopu, kuna Kipe. Hiyo ni formation 4-2-3-1. Huku kikosi Yanga kuna Dila, kuna Dijuma, kuna Lomalisa, kuna Baka, kuna Mwamnyeto, kuna Bangala, kuna Tuisila Kisinda, kuna Aucho, kuna Mzize, kuna Mudathiri, kuna Musonda. Formation 4-3-3. Okay, hiyo anasema kwamba better of Titans ni fainali ya kisasi kwa kwani patachimbika. Mastaa Yanga wa hapa Azam yatengewa shilingi milioni 100. Okay, naam, kunako shangwe la Man City usipime kule Ulaya. Okay, naam, swa wadogo banda waigawa Simba Sports Club. Katika EF ijayo mtaipenda Prison ya anza na hawa ni vipi na kuwaje, taarifa kiundani zaidi utapata katika gazeti lako hili la Nipashe upande wa michezo na burudani. Jamvi la Habari ndio gazeti ambayo hapo mezani yenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba madini yanalipa, mgodi wa Barrick Bulyanhulu wajenga shule ya kisasa kule Kahama, shilingi milioni 800 zatumika ujenzi sekondari ya wasichana. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Daily News ni gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba 3 hours with Msekwa holds President Samia recalls how he became UDSM's first vice Chancellor Speakers. Okay, hiyo ni gazeti lako la Daily News katika kurasa zake za mbele. The Citizen inarejea katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba sunflower oil is exportable, government clarified. Investment, Trade and Industry Deputy Minister Extra Kigane says sunflower oil can be exported to earn the country foreign exchange despite the commodity being in short supply. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu kabisa, Blue Monday, ikiwa tarehe 12 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara na kuletea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema kabisa na iliyotulia, hususani hawa wana Jangwani, Yanga na Azam wanasema ni bonge la fainali, hivyo Nabi naye afunguka kuwakosa Mayele na Aziz Ki, Ongala naye akwepa mtego apania kombe, bila kusahau Azam na omekewa mezani shilingi milioni 100. Ngutakie siku njema na iliyotulia, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.